Bwana, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeweza kutokea ghafla kwelikweli na kuweza kushangaza idadi kubwa watu, kwa sababu wengi bwana hawakutegemea issue hii ingeweza kwenda viral kiasi hichi, na of course ni moja kati ya vita ambayo imeweza kutokea na kuweza kuhusisha mafahari wawili ambao kila mmoja anatamba pande zake, tukianza na Zuchu ambaye of course amekuwa akitamba katika engo ya music na amekuwa akifanya vizuri sana kila siku, na tunazidi kuona ubora wake unazidi kukua siku hadi siku, namna ambavyo amekuwa akipindua mziki wake, namna ambavyo amekuwa akifanya mziki wake unakuwa katika klasi ya hali ya juu sana, na kuweza kuhakikisha kwamba idadi kubwa watu inazidi kuburudika katika ile level ya hali ya juu sana na kuweza kuenjoy mziki mzuri ambao anakuwa anautengeneza. Kitu ambacho of course kinazidi kufanya mashabiki pia kuendelea kuwa active kila siku kwenye kusikiliza mziki wake. Na goma la mwisho ambalo ametoka kuachia hapa basi linaitwa Antenna, ambalo of course inaonekana linapokelewa vizuri sana mtaani na idadi kubwa watu wanazidi kuvibe nalo katika level ya hali ya juu, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza chachu ya mziki wake kuweza kufika katika level ya hali ya juu. That's why tumezidi kuona bwana anachukua tuzo mbalimbali kama tuzo ya mwimbaji bora wa kike ambayo hii bwana kupitia serikali ya Tanzania katika Baraza la Sanaa ambao wameweza kutoa tuzo za Tanzania Music Awards kwa lengo la kuweza kuwaonesha ubora wasanii wao kwamba ni bora zaidi, basi anaweza kutoa tuzo. Na Zuchu bwana ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kuchukua tuzo of course, na kwa kipindi cha mwaka jana nakumbuka aliweza kuchukua tuzo takriban tuzo almost tuzo tatu ambazo alichukua kwa wakati mmoja, na hivyo recently tumeona basi ameweza kuchukua tuzo moja. So hii inadhihirisha kwamba una ushindani mkubwa ambao bado unazidi kuendelea katika muziki, lakini nje ya kuwa kuna ushindani mkubwa pia Zuchu anazidi kuonesha ule ubora wake, kuonekana kwamba dhahiri shahiri ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha anapindua mambo kila wakati ambapo anakuwa anahisi kwamba ni wakati wake sahihi wa kuweza kufanya kitu kikubwa. That's why tunaona mabadiliko makubwa katika mziki wake kadri kila siku ambapo zinazidi kwenda. Kuna namna ambayo mziki wake bwana unazidi kufanya kitu tofauti, na ndo kitu pekee ambacho kinazidi kuongeza chachu ya mziki kufika katika level ya hali ya juu sana kila siku na kuendelea kufanya pia mitikasi na kwenda nyoka kwa namna moja ama nyingine. So kuna mwanadada ambaye huyu bwana amekuwa akifanya vizuri sana katika eneo la uhabarishaji na amekuwa akitoa news mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity wakubwa, na idadi kubwa watu wamekuwa wakitega sikio na macho kuweza kumwangalia kwa namna moja nyingine, ni habari gani ambayo anakuwa anaitoa haswa kuhusiana na maisha ya watu, nikizungumzia macelebrity au masuperstar wakubwa zaidi katika nani tofauti tofauti, katika fani tofauti tofauti. So kuna mambo mengi sana ambayo amekuja kutokea hapo katikati na amekuwa akiyaweka wazi, na of course yamekuwa yakichukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi, naye anapenda kujiita Dada ya Taifa, ambaye of course ukisikia jina lake tu basi unajua kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na limeweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli. So hizi ni issue ambazo zimeweza kwenda viral sana na kuweza kuwashangaza wengi sana, ambao of course hawakutarajia pia kuweza kukutana na issue kama hizi ambazo of course inaonekana inachukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kweli kweli kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea ambalo kuanzisha sintofahamu kati ya hawa masuperstar wawili, nikimzungumzia Zuchu na Mange Kimambi, ambao of course bwana hawa ni watu ambao wamekuwa katika industry ya uhabarishaji na muziki au burudani kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba wamekuwa wakitoa news mbalimbali kwa kiasi kikubwa sana. So Mange ameweza kutoa taarifa ambayo of course imeweza kuchafua hali ya hewa kweli kweli, na hii inaonekana 100% inamhusu Zuchu, na Zuchu ndiye mhusika mkubwa wa hili jambo ambalo limeweza kutokea, ambalo of course linaonekana linachukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuweza kuwashangaza wengi sana, na wengi hawakutarajia kuweza kukutana na issue kama hii ambayo of course imeweza kwenda viral kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, na idadi kubwa watu wamezidi kushangazwa na vitu kama hivi ambavyo vinazidi kuendelea, kwa sababu ni vitu fulani ambavyo vimekuja ghafla in case, lakini pia vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana kila siku, na vikiweza kuangalia au masuperstar katika namna ambayo imekuwa kitofauti. So bifu la Mange Kimambi na Zuchu linaonekana limekuwa serious sana kiasi cha kwamba bwana, mambo ambayo yameweza kutolewa ni mambo ya sirini kwelikweli, yani ni zile kodi ambazo zinakuwa zinafanyika mara nyingi, basi ni ndani na ndani ya mtu binafsi, yani zile ambazo of course anakuwa hapendi kuweza kuzishare public, kwa sababu anaona dhahiri shairi huenda zikawa hazifit katika swala lake la kimuziki au zinaweza zikaenda kuchafua ile brand yake ambayo ameweza kuitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu, na mwisho wa siku akaweza kuwa mtu fulani ambaye ameweza kulost mashabiki, kuweza kujikuta bwana ameenda kinyume na vile ambavyo inakuwa inatakiwa kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imekuja ghafla sana na imeweza kushangaza idadi kubwa watu na imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So jambo ambalo limeweza kutokea hili ndilo ambalo limeweza kuacha midomo wazi watu wengi sana, na wengi wameweza kubaki wakishangazwa na namna ambavyo Mange Kimambi ameweza kufunguka haya mazito ambayo yanaonekana direct yameweza kumhurt sana Zuchu kwa sababu yamebase negative kweli kweli. Baada ya Mange kuweza kuposti taarifa ya kwamba Zuchu kachafua hali ya hewa baada ya kuweza kugundua kwamba Diamond Platnumz bwana hahitaji kuweza kumpatia mtoto wala kuweza kumuoa kwa hivi sasa, na yupo kwenye system tu ya kutaka kumchezea na kuweza kujiridhisha yeye mwenyewe katika masuala yake ya kihisia na vitu kama hivyo. Moja kati ya vitu ambavyo vimemuumiza sana Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.